Muungano wa Tanzania, Jamhuri. Wewe Mama Samia Suluhu, wewe ni aibu kwa jamii ya wamama wenye wako kwa uongozi wa Afrika. Wewe haukuchaguliwa na watu wa Tanzania, wewe ulirithi Bwana Magufuli.
Alirithi.
We kama ulichukua hatamu, ulikuja kufanya yale kazi Bwana Magufuli aliwacha, lakini kwa kisadfa we umekuja kukandamiza raia wa Tanzania. Unauza makampuni, unashika vijana wenye wanaongea akili yao.
Tumieni gift.
Hakuna uhuru wa kidemokrasia. Wacha niingie kwa hiyo bunge nichambua wale watu watatu wenye naweza deal nayo saa hii.
Hapa ni bunge la wananchi.
Kuna yule jamaa anaitwa Bwana Joseph Musikuma, sijui ni jina ya mboga ama ni nini.
Joseph Musukuma.
Wewe Musikuma umesema hakuna kitu chochote yenye unaweza pata ku learn from Kenya. Wacha nikuambie, Tanzania wameshinda Kenya na vitu tatu: ukubwa wa nchi, watu wengi na uhuru yenye inafinywa ya kujieleza. Hizo ndio vitu tatu tunajua mmetushinda nazo.
Na viwete.
Wacha tukuambie sasa, Kenya ukiona vijana wa high school wanaingia kwa system ya polisi wakihack, au ni watu wenye hawana shida ya maakili venye mnasema. Sisi ni watu wenye wanajielewa. Sisi ni vijana wenye wamesoma kwa ile system yenye inajitambulishwa. Saa hii tumechange system, tunafanya kitu inaitwa competency based system, yenye mtoto anakuwa anatestiwa kulingana na uwezo yake kutathmini kitu. Tunasema sisi kama Wakenya, mama anasema ati mama angerudishwa kama ako hai, ati angewekwa kama ako kwa mtungi ya gesi ama angeletwa hapo, na unaonya wa polisi na jeshi ati next time wasiwaibishe. Tunawaambia sisi tuko mbele, kuja muangalie infrastructure ya Kenya. Tembea Thika Road uone uhandisi wa mabarabara venye wanaunda mabarabara nchini Kenya. Enda KICC uone conference facilities zenye ziko Kenya. Exchange rate Kenyan shilling, tunasema 1 shilling ya Kenya inachukua 23 bob, 23 shillings ya Tanzania. Hapo tumewashinda kwa uchumi. Tunasema vijana wetu sio hawana shida ya akili. We don't have problem for mental. Sisi ni watu wenye wako creative. Ukiona rais anatengenezwa picha yake na kuwekwa kwa sanduku, inamaanisha hata rais amekosa heshima kwa hao watu.
Umesoma.
Heshima ni kitu ya two way. Heshima ni kitu ya two way. Unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Ukiona parliament yenye wamama ni wengi, ujue hiyo parliament hakuna mahali inaenda. Hii parliament hata Jesus mwenyewe alijua wanawake hawana uwezo, ndio hakukuwa na disciples wa wanawake. Hii nchi ya Tanzania ni nchi ya udikteta, ni nchi haina kujieleza ile uhuru, na ni nchi ya kukandamiza watu. Ona mwanamke anatolewa uchi na unasema Martha alifanya makosa kuenda huko. Hiyo ni nchi imekosa kuheshimu rights za binadamu. Tunasema kama Wakenya sisi tuko mbele. Madam Miriam, sisi hatuna haja na nchi yenu. Kujeni hapa muone venye wananchi wanatengeneza. Tukiingia parliament, tuliingia juu ufisadi, ushuru yenye tulikataa. Tunajivunia wale wanaume watatu walipigwa risasi, walikuwa wanatetea ukandamizaji wa raia. We are proud. You cannot say that chenye tunajivunia peke yake ni ku break into parliament. We are very proud of those three young men who were shot in the parliament of the Republic of Kenya. Hamwezi tueliminisha kwa anything. Sisi ni watu wenye wanajielewa. Asanteni sana.